Tukafika sehemu moja inaitwa Nyashana. Katikati ya barabara tukakutana na bodaboda imepaki. Kuna mtu kalala pale juu ya bodaboda akajinyosha kama amekufa. Hawa wawili wakapita, mimi nikapita hivi, tukamweka katikati. Nikaa namcheki hivi naona huyu jamaa vipi, tukampita. Kwa mbele ya Nyashana kuna msikiti, huku kuna shule ya sekondari. Tukamwona mtu mwembamba hivi ametokea kule msikitini akaingia katikati ya barabara. Alivyoingia pale akawa anatufuata, sisi tunakuja. Alikuwa kwa umbali kidogo, lakini anavyokuja anakuwa mnene, ananenepa, anakuwa lijitu. Sisi tulikuwa tunaendelea kwenda, nikaona labda naona mimi peke yangu, lakini hatuambiani. Kumbe kila mmoja alikuwa anakiona kile kitendo. Yule jamaa akakimbia akavuka barabara akaenda kule kwenye shule ya sekondari. Kulikuwa kuna shortcut pale kutoka kwenye uwanja wa jeshi kutokea sehemu moja inaitwa Messi. Nikamwambia majamaa tupite barabara kwa barabara. Tukanyosha, akatuibukia yule mtu kwa mbele. Alivyotuibukia kwa mbele kwa ule umbo la wembamba, alivyokuwa anatufuata akawa anakuwa mfupi, anakuwa mfupi, anakuwa mfupi mpaka akafika chini akageuka kwa paka, alafu akakimbia kwenye pori. Sisi tukaendelea na safari hao, alafu alivyogeuka kwa paka tukajikwaa kwa pamoja, tukataka kuanguka chini, tukawa tumeshikana mkono. Tukaenda. Yule mdada alikuwa anataka tumsindikize mjini, alikuwa anaishi Buhongwa, sisi tunaishi pale Messi, ikabidi wote tuende kwenye room yetu pale. Tukawa tumeingia pale, I say, wewe umeona? Nimeona. Nini hivi na hivi, kila mmoja akawa ameona lile tukio. Siku nyingine nikakutana na jini, ilikuwa ni maeneo natokea Buhongwa, nikakutana na soko kuu la zamani, nikakutana na jini kwenye roundabout. Yaani alikuwa ni mdada yuko ng'ambo ya barabara, mimi nilikuwa kwenye bodaboda. Wakati nimekaribia karibu, nikamwona ameisonta kidole bodaboda. Bodaboda alivyosonta kidole, bodaboda ikawa inanifuata nataka kunigonga. Ajali itokee. Ikashindikana ile ajali. Yule mdada nilivyomwangalia chini nikamwona anakwato, alafu akasunya sana. Akavuka barabara akaondoka. Harufu ya manukato alikuwa ananukia. Yule bodaboda nikamwambia umeona kitu ambacho kilikuwa kinaendelea? Akasema ha, sijaona. Nikamwambia tulikuwa tunataka kupata ajali hapo. Lakini sikumwambia mambo ya majini sijui nini. Nikaachana naye. Akaenda akanishusha. Kwa vitu vikawa vinanitokea vya ajabu ajabu. Vita vikawa vinaendelea kwenye maisha yangu. Wakati naendelea kusali pale kanisani, ni mambo mengi ambayo yalikuwa yamenitokea pale kanisani, kwa sababu nilikuwa naukulia wokovu, namtafuta Mungu, sifanyi biashara, muda mwingi nipo kanisani, hakuna maombi ambayo siombi, ninafunga, ninaomba, sijui siku 3 kavu, sijui siku 4 kavu, nafunga na kutafuta uso wa Mungu. Nimejinyenyekeza mbele za Mungu. Sasa kuanzia hapo nikiwa ninaomba, macho yangu yanafunguka, ninaona malaika, ninaona vitu fulani, kuna vitu ninaviona kwenye ulimwengu wa roho. Siku moja nilikuwa niko kwenye chumba na rafiki yangu anaitwa Petro, tulikuwa tunaomba. Ilikuwa ni nyumbani kwao, alikuwa ni mtoto yatima kwenye ile familia. Nikawa nimelala pale ndani kwenye chumba, ile nyumba ilikuwa haina umeme. Usiku tukawa tumeamka kuomba. Wakati tumeamka ilikuwa ni saa 8 usiku. Amesimama upande ule na mimi nimesimama upande huu. Wakati tunaanza maombi ya kumshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu, ghafla kuna mwanga uliwaka. Yaani ni zaidi ya mwanga wa tube light, kama jua limewashwa kwenye kile chumba kwa nguvu zote. Niliogopa kuna kitu kimesimama cha ajabu, kina umbo la mwanadamu lakini kinawaka kama taa. Nikaogopa, nikafumba macho. Na rafiki yangu nikamwona ameanguka. Nikapoteza ile niombeje. Nikaanza tu sistahili. Sistahili kuiona haya nao yaona. Nikawa nimeanguka chini. Ile taa ikazima. Ikawaka tena, ikaa kama dakika 5 ikazima, iliwaka kama mara 3. Mwisho ikamalizikia na tetemeko kubwa. Tetemeko, nyumba nzima ikawa inatetemeka. Asubuhi pamekucha mpaka maudongo alianguka, kuonyesha kama kuna tukio la usiku lilitokea sio la ajabu. Tukamwambia mwenye nyumba, jana mmesikia ile tetemeko? Akasema hapana. Hata hivi ninavyosimulia, yule mama ni shahidi kabisa siku hiyo. Aliona ni nyumba yake, kifusi cha mchanga kilianguka ndani kutoka kule kwenye lente, kwa sababu ile nyumba ilikuwa haijaishaisha vizuri. Sasa nikamwambia mama, jana tumetokewa lakini tuliogopa labda huyu mtu alikuwa anataka kutusemesha, sijui ni malaika, sijui ni nani, sisi hatukumwona vizuri. Akasema basi sawa. Maisha yakawa yanaendelea. Vita vya imani vikaanza, kwa sababu nilikuwa naanza kusema, mimi nikiwa naomba naona kitu fulani, wapendwa wakawa wanaanza kunipiga vita.
Ndio kina nani?
Viongozi wa kanisani hapo kwenye hilo kanisa wengi, hata kwenye zile ibada ambazo ni za kawaida, wale viongozi wa ibada wanapokuwa wamesimama wananiponda, au kuna vijana hapa wanajifanya ukiomba unaona malaika. Yaani ule ushuhuda ambao unaweza ukausimulia kanisani kwamba mimi nikiomba namuona Mungu, naona hivi, naona malaika, nasikia sauti. Kile kitu huwa ni hatari kanisani.
Ukikisimulia kwa sababu watu wengine hawana uwezo wa kuona, wanakupinga kwa sababu wanahesabu umri na miaka ambao wao wamekaa kwenye makanisa. Mbona huyu ndo amekuja juzi tena ushuhuda wake umekaa vibaya? Historia yake kwamba alikuwa ameenda kumua mamake. Yaani ni mtu mwenye dhambi huyu. Juzi tu ndo amekuja taja kwa kiroho. Leo anatuambia eti anaona malaika. Haya ni mapepo ya utambuzi, hamna. Vita ikawa kali. Vita ikawa kali. Mtumishi wa Mungu ikawa ni mtu ambaye ni adimu adimu kumuona. Mara Nabii Malisa anakuja pale madhabahuni, anahudumia, ni mtumishi wa Mungu, anafanya vizuri. Anasema madhabahuni, anafundisha nini, anaamini viongozi wake leo waweke kwamba wanaoperate vizuri, kila kitu kiko sawa. Lakini wakati mwingine viongozi walikuwa wanatukwaza sana sisi ambao tulikuwa ni wageni. Hasa ikijulikana kwamba una karama fulani, lazima ukanyagwe, kwa sababu wale ni viongozi pale. Utakapoonekana wewe wanahisi kama vile utachukua nafasi zao. Kwa vita vikawa vinaendelea vinaendelea vinaendelea. Ikafika wakati sasa kuna kitu changu cha moyo nataka, vita vimekuwa vikali kwa sababu ya maagano nilionayo kule nilipotoka. Kuna wakati mwingine wa kuomba peke yangu, kuna wakati mwingine napaswa nikutane na baba wa kiroho aniwekee mkono anifungue. Kile kitu kikawa ni adimu sana. Mtumishi kukutana naye akuchukue kama nusu saa au robo saa, umuelezee vita yako, inashindikana. Ukipanga foleni umuone, watu wanakuwa ni wengi, mambo ni mengi, inakuwa haiwezekani. Sasa mimi nikaona nitakufa. Sometimes kuna kama sauti zinanitokea tokea,
Bado ina rekodi.
kama vile nirudi nilipotoka, kama vile mambo ya kanisa yananichosha, majaribu nakutana nayo. Mungu akawa ananiinulia wapendwa. Wapendwa, kuna mama mmoja hivi Mungu aliniinulia pale kanisani. Walikuwa wanapenda kumuita mama dokta. Mume wake anafanya kazi kwenye hospitali ya Bugando. Yule mama alikuwa ananisaidia sana. Anaweza kila Jumapili anaweza kaja ananipa 30,000, 20,000. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikuwa akiomba kwenye maombi yake anadai kwamba ananiota mimi kwenye ndoto. Anaponiota ananiota ndoto fulani. Zile ndoto zinamfanya anione mimi ninaye Yesu. Kwa anakuja kunibariki. Alafu kuna siku aliniambia, aliambiwaga, alisikia kwenye ndoto anaambiwa kwamba hakikisha yule kijana anakula. Kwa yule Mungu ambaye aliambiwa kwamba nitakutana naye, kweli nilikutana naye, nilimuona. Na mpaka sasa nilikuwa naishi kwa miujiza. Nalishwa kwa miujiza, navaa kwa miujiza. Sifanyi kazi, navaa kwa miujiza. Nilikuwa nimekaa tu kanisani kwa sababu ya vita yangu, aina vita yangu. Sijapata mlango bado wa kuruhusiwa kama kafanye kazi sasa. Na hizi nikitoka wataniua kwa sababu nimeshajua siri zao, nimeshazitoa. Na nikaaminishwa kwamba unapokuwa unatoa siri ya shetani lazima atakuua. Na nikawa nakutana na vitu kama hayo hapo. Siku zikaenda, nikakaa karibia mwaka, inaenda miaka miwili. Nikajikuta nachukia kusali. Kwa nini? Kwa sababu ya vita vyangu vikawa vikali. Napita kwenye mazingira magumu. Sometimes nalala njaa, wapendwa na kusema vibaya, vita vinakuinukia. Karama najiona ninayo na kitu fulani ninacho, lakini mimi ni mchanga. Sijui namna ya kujitumia. Naeleza vitu ambavyo natoa siri zangu, kwa nakamatwa na kanyagwa. Nasema vibaya mpaka roho inakuwa inakwazika. Nikaanza kwa narudi nyuma. Mpaka nikaja kutoka kanisani. Nikaondoka nikaenda kwenye kanisa moja hivi. Liko sehemu moja inaitwa Buhongwa kule.
Kuna story moja hivi. Kulikutana kijana mmoja hivi ambaye naye alikuja kutoa ushuhuda, sijui ni mtunza misukule, sijui Gamboshi, sijui
Sasa wakati niko pale kanisani, mimi hapo Ukombozi, nilikuwa kiongozi.
wapi
Kuna ngazi fulani pale, kuna watu wanaoitaga walimu. Na mimi nilikuwa niko kwenye ngazi ya walimu. Mwalimu wa kanisa na nyumbani. Sasa kulikuwa kuna jamaa mmoja alikuwa amekuja pale kwa sababu ile Ukombozi ina redio. Alikuwa amekuja kushuhudia kwamba yeye ni mkuu wa wachawi maeneo ya Bugarika.
huyo jamaa ni mtu mzima sana,
Bugarika. Kijana kama mimi hivi. Akawa anaelezea.
alikuja kutubu, anatoa simulizi yake.
Alikuja kutubu. Na hili tukio wako maelfu ya watu wanaomjua yule kijana na walishuhudia amesimama madhabahuni. Ila kuna vitu mnaweza nikaviongea kuhusu yule kijana vingine ambavyo wao walikuwa hawavijui kuhusu yule kijana, ambao mimi nilivijua nikiwa pale kanisani. Wao wanajua ule ushuhuda wake. Alikuwa anaitwa kama Selema Kulangwa sijui nani huyo jamaa. Anashuhudia kwamba yeye ndio mwenye kibali Mwanza cha kuruhusu misukule itolewe Gambush. Kwa kama kuna mtu yeyote anataka kumkomboa mtu wake akiwa kwenye msukule, yeye ndio wa mwisho kusaini kwamba atoke asitoke. Wakati huo kuna mama mmoja hivi ambaye yeye huyo mama alikuwa ni kondoo wetu sisi, kwa sababu ya kwamba alikuwa ni mtu ambaye tumemshuhudia sisi kumleta kanisani. Alikuwa pale kanisani.
Ana binti yake alikuwa anaitwa Jessica. Kale ka Jessica kalikuja kakaumwa. Yule mama akawa anamleta pale kanisani ili apate msaada. Yule mama kuna maruerue alikuwa anaona nyumbani kwake. Kwa hiyo akajua kwamba atakapoonana na mtumishi wa Mungu nabii ndiye atakayemsaidia. Lakini anajikuta kwamba kila akitaka kumuona yule mtumishi, wale viongozi wa chini wanamzima, wanamuonyesha kwamba ni vigumu kumuona yule mtumishi. Yule mama yeye anachokiona ni kizito. Anaona wale kama vile hawana nguvu kumsaidia nini yule mtoto. Sasa hiyo huduma kupatana nayo ikapekea mtoto wake akawa amekufa kwenye mazingira ya kutatanisha. Akiwa yuko ziwani, anamuona mtoto wake, anamsikia sauti ya mtoto wake, mama nisaidie, nisaidie. Akiwa amelala usiku, anaona kabisa yule mtoto kama vile amekuja ameingia ndani, anafunua funua viungu kama vile amekula chakula, anakutana mazingira kama vile mtoto wake alikuwepo yule mama akajikuta kutokana na ule msaada wa kanisani aliukosa, kuona kama watumishi wako busy wanashindwa kumhudumia yule mtoto wake. Yule mama yupo, hata mimi siku moja nitakujaga nikuonyeshe yule mama. Yupo huyo mama. Yule mama akaanza kuanza ushirikina, anaenda kwa waganga, akakutana na mtu mmoja akamwambia twende nikupeleke sehemu moja hivi. Wakaenda wakapiga nani, ikaonekana huyo mtoto yuko kwenye gambushi moja iko Nyegezi. Kama unaenda Malimbe, kuna gambushi moja, kuna pango moja pale. Yule mtu akamwambia kwamba mimi nitakupeleka usiku kuanzia saa 6, binti yako inasemekana yuko mle ndani, tutaenda. Akamwambia sawa. Wakawa wameondoka siku hiyo. Walipofika pale akakuta ni pango kubwa. Alafu kwenye ile pango kuna kama lango la kuingia huko ndani ya mlima. Akaambiwa hapa kwa macho ya kawaida huwezi kuona. Akachukuliwa akapakwa dawa kwenye macho yake. Alipopakwa macho akaambiwa angalia. Alivyoangalia akaona paka wengi na fisi, juu ya fisi wamepanda wanadamu, wanaingia kwenye ile pango. Akaamua kuja kwanza waingie wote, au wote wanaenda huko ndani, inaonekana leo kuna kikao humo ndani. Wakaingia wote wakawa mwisho. Alivyoingia pale, wale wakuu wa mle ndani wakaanza kupiga kelele, huyu mwanadamu amekuja kufanya nini humo ndani? Kwa sababu yule mama alivyoingia alionekana ni mwanadamu wa kawaida. Kwa nini? Hana ushirika na zile roho. Yule aliyoingia naye anajuana na wale watu. Akamwambia bwana, huyu mama anadai ameonewa, hakufanya kosa, na mtoto wake anamtokea tokea anamsumbua. Kwa amekuja hapa anamtaka mtoto wake kama yupo aambiwe kosa nini, ikiwezekana atoe gharama za hilo kosa, amchukue mwanae. Akaitwa, akamwambia simame. Mwanao anaitwa nani? Akasema subiri. Akaitwa, anashangaa mtoto amekufa. Sawa, eh? Alikuwa na miaka 9, imepita kama miaka 2. Binti yake anatokea pale, alikuwa amekufa. Anasema kwamba alikuwa amemnunulia gauni kama yale ya ubarikio, gauni jeupe. Mtoto amezikwa akiwa amevaa ile gauni, anatokea pale amevaa gauni la njano. Alafu alikuwa wakati anakufa alikuwa bado matiti hajaanza kutokeza. Anatokeza pale binti yake ni yeye, amesha mea na maziwa. Anashangaa, alafu anaambiwa aliyemleta mtoto wako hapa ni bibi yake mzaa baba. Yule mama alishangaa sana. Bibi mzaa baba ndiye aliyempeleka, aliyemuuza yule mtoto pale, na alitoa ng'ombe 7. Kwa akaambiwa atoe milioni 4 ili mtoto wake aweze kutolewa pale kwenye ile gambush pale. Na akaambiwa umewahi, mtoto wako hajakatwa ulimi bado. Sasa kwa hiyo nenda kapambane ulete hizo fedha. Akaruhusiwa, akawa ameondoka. Alipoondoka akaenda akamshirikisha mume wake. Yule mama ni mwalimu Sengerema. Akaenda akapambana, ikabidi akakope zile pesa. Wakati anaenda kuzikopa zile pesa, anarudi hivi, yule bibi akawa amegundua lile tukio, akaenda akaongeza sadaka nyingine juu ya sadaka. Wakati yule anafika na milioni 4, akaambiwa hivi kwamba kesho huyu mtoto wakati anaingia hapa ilifanyika sherehe na hawezi kutoka bila ile sherehe kama mwanzoni. Kwa hiyo lazima tumfanyie sherehe kwanza. Kwa kesho majira kama haya utakuja, utakutana na sherehe tunaifanya kwa ajili ya mtoto wako kuruhusiwa kutoka humu. Wakati anarudi hiyo kesho yake na ashakabidhi zile milioni 4, anakuja kukutana na bibi kaongeza sadaka nyingine. Kwa kikwazo tayari hawezi kumchukua mtoto. Kwa hiyo inabidi atoke aende akatoe tena gharama kama ile ya kwanza. Mama wa watu alishakopa pesa benki. Hana uwezo tena kwenda kupata pesa sehemu nyingine. Ndio vita anaanza kupambana atapata wapi fedha. Huyo mama akawa anasali pale, binti yake amekufa kwenye mazingira. Sasa akamsikia huyo kijana pale madhabahuni anashuhudia kwamba hakuna msukule yoyote anaweza kutoka bila ridhaa yangu. Amekuja kutubu kanisani, akavua shati, akawa anaonyesha alama ambazo ziko kwenye mwili wake.
Huyu jamaa
Ametobolewa tobolewa kwenye mwili huko.
upo na unaona hapo.
Naona nimekaa tena, mimi nilikuwa nakaa kiti cha mbele. Najua YouTube watu wengi wanaifuatilia.
Wao ni mashahidi. Hiki kitu tunachokiongea ni ukweli kabisa. Huyu kijana walimuona pale kanisani. Na tena yule kijana akasema hapa kanisani kuna watu, nimeona kuna watu ambao tuko nao kule wako hivi. Akawa anamwambia nabii niwatoe. Nabii akamwambia acha. Kwa hekima, kwa sababu humu ndani ni kanisa la Mungu, lakini na maji ya shetani wanahudhuriaga. Kwa akamwambia waache, kwa sababu lengo anakuja ili wakamate watubu. Jamaa akawa anashangaa kwamba amekuja kutubu, wanakutana na jamii ya watu kama yeye, anawaona pale kwa sababu alikuwa na yale macho, anawaona pale. Sasa yule jamaa kadri ya siku zilivyokuwa zinaendelea, yule mama akawa ananiconvince nimkutanishe na yule kijana. Hiki kitu kule hawakijui. Ila kuna kijana mmoja anaitwa Kadash ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye ile redio. Hii story yeye anaijua. Kwa sababu ndio mtu ambaye alikuwa anairekodi simulizi yangu wakati naruka redioni, na yeye ndio alikuwa anapiga naye story nyingi. Na yeye ndio alikuwa anafanya pia interview kama unavyofanya na mimi. Alikuwa anafanya interview na huyo dogo. Huyo dogo story yake ilikuwa ni hatari. Sasa yule dogo, kwa sababu yeye simulizi yangu inaisha, kwake inaingia. Nikamwambia, akawa ananiambia kwamba nimekusikia simulizi yako, hongera bwana, ila nifuatilie mimi unisikilize, utaona vitu vya hatari sana. Kwamba kama vile mtu ananitishia. Baadaye mimi akawa kama best yangu. Nikamwambia, samani, kuna mama mmoja ni mtumishi wa Mungu, mtoto wake alikufa kwenye mazingira ya utata. Yeye anaamini kwamba atarudi kwa sababu ya matukio anayoyaona, na ameenda mpaka Gambush, amemwona mtoto wake. Kwa hiyo mimi ninaomba wewe uende ukamwaminishe kitu kimoja, kwamba hakuna uwezekano wa yule mtoto kutoka kule, akubaliane na matokeo kama mtoto amekufa, asimlete kwenye jamii, kwa sababu atakuja kwa njia ya kipepo, labda aletwe kwa njia ya kimungu. Kwa hiyo muaminishie ili aendelee kubaki kwenye imani yake. Akaniambia sawa, hamna shida, nikutanisha na yule mama. Nilivyomkutanisha na yule mama, yule kijana akanigeuka, akamwambia yule mama kwamba naomba usiwe mpa Dani hii story. Usimpe Danieli hii story. Ila yeye ameniambia tena sio mtu mzuri kwako. Ananiambia mimi sikusaidie. Lakini kwa story yako mimi inabidi nikusaidie kwa sababu umepata losi kwenye mali zako, umepata losi, umekopa, ulipo mshahara kwa sababu ya hela uliokuwa umeikopa. Kwa mimi nitakusaidia. Wakakubaliana. Wakaanza zile safari za hapa na pale, wanapiga story jinsi ya kumrudisha yule mtoto. Yule kijana mimi nilivyogundua vile, akawa adui yangu. Nikawa sitaki story naye. Akawa ananitishia kwamba nikiendelea kumfuatafuata atanipa adhabu. Ikabidi mimi nimface, nikamwambia wewe, mimi siwezi kukuogopa wewe. Wewe ni mwanadamu. Mimi niwe kutana na nyoka na vichwa 7 naongea naye. Na hakuni mpaka leo mimi niko salama, nimepita mapito marefu sana. Wewe huwezi kuniua mimi. Na tulikubaliana umenisaliti. Nilitaka heshima ya Mungu isimame, lakini wewe umeingiza jambo la kiganga hapa. Tukawa tumeachana naye hivyo. Kadash huyo jamaa mwandishi wa habari ni shahidi. Kwa sababu nilikuwa nampelekea hizi kesi. Basi ikawa imeenda hivyo. Watu kanisani waliposikia kwamba yule jamaa ameshuhudia kwamba ana macho ya roho, ana uwezo wa kuona vitu vikubwa, wakawa wanamfuata washirika wa kanisani kwa Malisa na wajua. Tena wengine wanakaa mpaka viti vya mbele, wanamfuata yule jamaa, wanaomba awasaidie. Kwa nini? Kwa sababu wanaona kama mtumishi wa Mungu yani ana mambo mengi. Malisa ni mtumishi wa Mungu, sio mtumishi wa shetani, ni mtumishi wa Mungu kweli. Kwa sababu pale walinisaidia, walinifundisha kuomba, walinifundisha maombi, walinitunza, alinisaidia. Sawa. Lakini kwenye zile huduma za kukutana na mtu mmoja mmoja, ule muda wa kuombea sio saa, hiyo huo muda haupo kwa sababu watu ni wengi. Sasa kilichotokea mimi hapo, yule dogo akawa ameenda akafanya matukio. Siku moja ananipigia simu. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Oya Dani, namba nani? Kwa sababu mimi namba zake nilikuwa nishazifuta. Ananiambia bwana mimi yule dogo Jessica nishamrudisha. Nikamwambia wewe ni fulani umemrudishaje? Akamwambia mimi wewe amini mimi nishamrudisha. Na yuko ghetto, kama uamini njoo umuone. Mtu ambaye amekufa amezikwa makaburini kwenye makaburi ya Nyashana. Na wanazengo wote wanajua kwamba kale kabinti kamekufa, jamaa anasema amemrudisha. Ikabidi nipande usafiri fast, nilikuwa sehemu mbali kidogo. Nauli ya bodaboda mpaka pale jamaa alipo, alikuwa yuko maeneo ya Bugando. Nikawa nimeenda kwa sababu alikuwa ananiambia ni Bugarika. Nikachukua toyo chap, nikafika pale. Jamaa tuko njiani sasa tunatembea. Moyoni namwambia Mungu, kama huyu jamaa amenitega ili aniingize kwenye tatizo, naomba unilinde. Mimi ni mtu ambaye ni jasiri, napenda kuona kitu kwa macho. Nikaenda naye, tukafika kwenye hiyo chumba, akafungua tukaingia. Nikawa simuoni mimi, naangalia mpaka chini ya uvungu, mbona simuoni? Akamwambia yuko chumba cha pili hapo. Tukawa tuko pale, akaniambia hivi, bwana mimi ni mtu ambao hawajui.
Mimi hapa nilienda dipa, nikajua vitu vya hatari sana. Yaani mimi nilienda kwa yule jamaa nyumbani kwake. Kwa ushuhuda wake hakuna mtu ambaye anaweza kaingia kwenye geto la yule jamaa. Mimi niliingia. Nilipoingia, cha kwanza kabisa akatoa kioo kwenye begi lake, kioo chekundu. Akaniambia unaona hiki kioo? Nikitaka kumpiga mtu yoyote kabla sijampiga namwangalia kwanza kwenye hiki kioo ana nguvu gani. Alafu akafanya mkono hivi. Akanionyesha watu ambao wako redioni. Mmoja wapo amekaa nje ya generator. Akamwambia unaona udogo hapa? Nikiamua kumpiga. Yaani napiga hapa yani hapa. Akule anaanguka.
Kuonesha nani?
Kuna jamaa mmoja hivi. Huyo dogo naomba nisimtaje jina. Atakuwa na kiwewe sana. Ila anafanya kazi kwenye redio mpaka sasa, anafanya kazi kwenye redio. Akamwambia huyu dogo ana kielele. Ndio maana kioo changu kimemnasa. Ndio maana nikiamua kumpiga, nampiga. Nikamwambia sawa. Nikaona, lakini sikutaka kumuonyesha kama mimi nilimbukeni wa kile kioo pale kuona kile ile picha pale.
Kuonesha kama umestuka.
Kuonyesha kama nimestuka. Akachukua tena ile karatasi fulani akatoa, akautoa udongo fulani, akamwambia udongo umewahi kuona wapi? Udongo ule udongo ni wa chini ya ardhi ya kuzimu, kwa sababu kuzimu chini kuna ardhi. Sasa chini ya ardhi ya kuzimu ndio ule udongo wa kule. Ninaujua mimi kwa sababu mimi kuzimu nishaenda. Ninaujua ule udongo wa kule. Rangi yake sio kama rangi ya hapa. Ule udongo ni mkavu sana. Tuchukulie kama hii dunia. Sawa? Hii dunia iwe ni dunia ambayo haijawahi kunyesha mvua toka ilivyoumbwa. Ni kwa sababu kuzimu kula mnaga mvua. Kuzimu hamna maji. Kuzimu hamna chemchemi ya maji. Kwa ardhi ya pale na kuna joto la hatari. Chukulia sehemu ambayo miaka na miaka toka kuumbwa Mungu alivyotengeneza ile kuzimu, hakunaga umande wala mvua pale. Ni pakavu, pakame hatari. Kwa ile ardhi ni ardhi ambayo ni ya tofauti sana. Jamaa kanionyesha. Alivyonionyesha akaambia huu udongo huu au una kama kamba fulani ule udongo, una kama kamba fulani za mizizi fulani hivi. Akaniambia huu udongo ndo nimechanganya na kitu fulani ndio nimetumia kumkomboa ule dogo. Nikamwambia poa, mimi twende basi ukanionyeshe huyo dogo. Akapiga simu, kuna dogo mmoja kama amekuja na ufunguo. Huyo dogo ndio kama wanashirikiana. Naye ni mmoja wao. Ina maana mmoja alikuja kutubu, mmoja akabaki nyumbani. Alafu akaniambia hivi, mimi ni hatari. Kuna siku nishajaribu hilo kanisa kwa Malisa. Nishajaribugi. Nikamshindwa Malisa. Ila nilivyomshindwa nikapiga wachungaji wake. Nikamwambia uliwapigaje? Akamwambia siku na kipindi Malisa alikuwa ametuma wachungaji mikoani. Tulimpiga kwa njia, tuliibuka kwenye kanisa lake moja. Tulivyoibuka, aliombea mchungaji, pepo likaibuka. Akana alisikiza lile pepo. Lile pepo likaanza kusema, baba yenu ameshamwacha Mungu, amejiunganisha na mashetani, kwa ni Freemason. Kwa yule mchungaji akaona babake wa kiroho amemwacha nani? Mungu. Akasambaza kwa wachungaji wenzake. Wakati anasambaza kwa wachungaji wenzake, lile tukio kwa mwenye makanisa mengine, ule jamaa akasema walilibua pia. Kwa wakaunganisha matukio. Kwa wote wakaweka kikao cha siri, wakaona babao wa kiroho amemwacha Mungu, ndio akaamua kumuasi. Akasema sisi ndio tuliowapiga wale. Kitu cha ajabu ambacho yeye alikuwa hakijui, yule ni mgeni, amekuja pale kanisani, anaeleza ile tatizo. Kwa hiyo baadaye yule jamaa akawa amekuja pale, akafungua mlango, tunaingia ndani, nikakakuta kwa kabinti mimi ninakajua kwa sababu nyumbani kwao nilikuwa ninaenda kumshuhudia mama yao kwamba aje aokoke amjue Mungu. Kale kabinti ninakajua, kanaitwa Jessica. Kako pale ndani, kako uchi, kamechuchumaa, kameegemea kwenye kona ya ukuta, kako uchi. Jamaa kaniambia yule mama amechelewa, binti ameshakatwa ulimi. Ataishije na mwanadamu kama huyu? Ni kituko sasa hivi, kwa sababu hata kwenye kula hatumii hivi, anatumia mkono hapa. Amegeuzwa, yani mpaka aje amrudishe awe kama mtu ale vitu vya kibinadamu. Ni kazi, atamtambulishaje kwa jamii? Ila jamaa kaniambia nataka tucheze game. Twende unikutanisha na Malisa, wewe si ni kiongozi. Unikutanisha na Malisa. Ukishanikutanisha na Malisa, umwambie Malisa hivi, unikutanisha na mimi afu mimi nimwambie. Yeye mwenyewe ajue ukweli kwamba hii game nimeifanya mimi. Nimemrudisha mimi huyu mtoto. Lakini itakuwa ni siri yangu mimi na yeye na wewe na yule mama. Ionekane kwamba ni maombi ya kanisa ndio waliolifanya hili mpaka msukule umerudi.